Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa hii leo ni siku ya kujitetea kwa upande wa Tanzania Taifa Stars. Majira ya saa 4 za usiku wanashuka dimbani kupambana dhidi ya Namibia. Tunafahamu Namibia wamepoteza mchezo uliopita kwa kufungwa magoli 3-0, lakini pia hivyo hivyo kwa upande wa Tanzania walipoteza mchezo uliopita dhidi ya Zambia kwa kufungwa magoli 2-0. Hivyo wote walitandikwa kwenye mchezo uliopita. Lakini kocha Etienne Ndayiragije amefanya mabadiliko machache kwenye kikosi cha timu ya taifa, na hiki ndicho kikosi ambacho kinakwenda kuanza kwenye mchezo wapo baadaye dhidi ya Namibia. Nambari 1, Aishi Manula. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya magolikipa ambao wako kwenye kiwango cha hali ya juu. Hivyo hii leo moja kwa moja Aishi Manula anapewa nafasi ya kurudia tena kwenye lango la timu ya taifa ya Tanzania kwa mara nyingine. Lakini pia mfumo wa hii leo ni 4-3-3 ndio ambao kocha Etienne Ndayiragije ameutumia. Nafasi ya beki wa kulia yani namba 2 ni Shomari Kapombe. Mchezo uliopita alisababisha penalty, lakini bado ubora wake hauwezi kuisha ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Hii leo moja kwa moja Shomari Kapombe atacheza namba 2, lakini pia namba 3 kwenye mchezo wa hii leo ni Yasin Mustafa. Tunafahamu ubora wa Yasin Mustafa. Mchezo uliopita aliweza kukaa nje huku nafasi yake akicheza Edward Manyama. Edward Christopher aliweza kuonyesha mchezo mzuri, lakini kwenye mchezo wa leo dhidi ya Namibia, kocha Etienne Ndayiragije amefanya mabadiliko kwenye eneo hilo la beki wa kushoto. Lakini pia namba 4 ni Erasto Edward Nyoni. Erasto Edward Nyoni anaingia tena kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa CHAN mwaka 2021 huko Cameroon. Mchezo uliopita nafasi hiyo aliweza kucheza Carlos Protas, beki kutoka Namungo. Hivyo hii leo Erasto Nyoni anarudishiwa nafasi yake akicheza nambari 4, lakini pia nafasi ya juu yani nambari 5 kwenye eneo hilo atacheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Tunafahamu ubora wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Mchezo uliopita hakuwa na mchezo mzuri kama tulivyomzoea. Huenda mchezo wa leo dhidi ya Namibia akaweza kuonyesha uwezo mkubwa. Hivyo hii leo moja kwa moja Bakari Nondo Mwamnyeto anapewa nafasi hiyo kucheza pamoja na Erasto Nyoni. Hivyo kwenye eneo la ulinzi la timu ya taifa ya Tanzania litakuwa limekamilika namna hiyo. Lakini pia kiungo wa juu Saidi Hamis Ndemla ambaye hii leo moja kwa moja atachukua nafasi ya Bakari Majogoro. Majogoro anakwenda kukaa nje. Saidi Hamis Ndemla anapewa nafasi moja kwa moja. Kocha Etienne Ndayiragije hii leo anahitaji kushambulia, anahitaji ushindi, na ndiyo maana unaona Saidi Hamis Ndemla moja kwa moja amepewa nafasi ya kucheza namba 6. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, namba 8 atacheza Feitoto Faisal Salum. Tunafahamu ubora wa Feitoto, ni moja ya viungo ambao waliweza kuonyesha mchango mkubwa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Zambia. Hivyo ileo Etienne Ndayiragije inakuwa ni ngumu kumweka nje, hivyo Feitoto anaendelea kulindima kwenye nafasi hiyo. Lakini pia kiungo cha juu yani namba 10 Faridi Maliki Musa. Faridi Maliki Musa anachukua nafasi ya Lucas Kikoti ambaye alianza kwenye mchezo uliopita. Hivyo hii leo moja kwa moja anacheza kwenye eneo hilo Faridi Maliki Musa namba 10. Lakini pia winga wa kulia atacheza Ditram Nchimbi.
Spidi yake, quality yake ndicho kitu ambacho kinamfanya aendelee kuaminiwa na kocha Etienne Ndayiragije. Hivyo hii leo moja kwa moja Ditram Nchimbi atacheza namba 7, lakini pia winga wa kushoto amepewa chapuo Ayub Lyanga. Ayub Lyanga tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Mchezaji huyu ambaye alitoka Coastal Union baadaye akasajiliwa na Azam FC, lakini pia ubora wake ndio ambao unamfanya azidi kuaminiwa kwenye kikosi cha kocha Etienne Ndayiragije. Hivyo moja kwa moja atacheza kwenye eneo hilo. Timu ya taifa inahitaji ushindi, timu ya taifa inahitaji kuwin mechi. Hivyo moja kwa moja Ayub Lyanga kapewa nafasi hiyo. Lakini pia eneo la ushambuliaji, Papa John Raphael Bocco baada ya kutoka majeruhi sasa yuko safi, sasa kiwango chake kimerejea, ule ubora wake umerudi. John Raphael Bocco anapewa nafasi ya kucheza kwenye eneo la ushambuliaji, yaani nambari 9. Hii leo anakwenda kumaliza. Lakini pia utoe maoni yako kwa kikosi hiki, unadhani Tanzania watatoboa mbele ya Namibia? Nirejee kikosi. Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Yasin Mustafa, 4 Erasto Nyoni, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari 6 Saidi Amir Ndemla, nambari 7 Ditram Nchimbi, nambari 8 Faisal Salum Toto, nambari 9 John Raphael Bocco, 10 Faridi Malik Musa, 11 Ayubu Lyanga. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Sasa itakuwaje? Tanzania tumejipanga, Tanzania tunahitaji ushindi. Hiki ni kikosi ambacho kwa upande wa Etienne Ndayiragije amekiamini zaidi, lakini pia kwenye eneo la sabu tunaona Juma Kaseja, Daniel Mgore wapo nje kule, lakini pia Israel Patrick Mwenda, Baraka Majogoro wako nje kule, lakini pia tunatazama wachezaji kama Deus Kaseke, Lucas Kikoti. Hivyo bado tuna wachezaji nje ambao watakwenda kuonyesha kitu pale ambapo wataingia kwa kipindi cha pili. Naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.